Yesu tuliza mawimbi, tuliza upepo,
Wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, vile vile ninawasalimu na ninasema Mwenyezi Mungu apate kuwa pamoja nasi.
mawimbi ya kukata.
Tunaanza mwezi mpya, mwezi wa 10, na tunabaki tuna miezi michache ili tupate kumaliza mwaka huu wa 2024 ili tupate kuanza mwaka mpya wa 2025. Nataka nikuzungumzie kidogo tu kuhusu msaada. Wandugu zangu mnaonifuata, ya kwamba kila mbegu huzaa, kila mbegu mzuri huzaa, na unaweza kuwa na mbegu mzuri lakini unaenda peleka udongo usiokuwa mzuri, na wakati unapopeleka mahali ambapo udongo usiokuwa mzuri, angalao kama mbegu yako ilikuwa mzuri, ni kusema hiyo mbegu haitatoa matunda. Naja kwenu wandugu wote mnaonifuata kwa makini kupitia television hii ya Radio Television Ngyoku, kusema kwamba watoto wa tarafa la Fizi, maana tumepata ripoti hata kutoka kwa madaktari wa vituo vya afya vya tarafa la Fizi ya kwamba magonjwa ya mtapeli mlio inayoitwa magonjwa ya ukosefu wa chakula imeingililia watoto wengi, na hapo panakuwa tatizo ya maisha, wanaita bwaki, kama vile hospitali ya Kilembwe, hospitali ya MSF, hospitali ya Nundu, hospitali ya Fizi. Ripoti tulio nayo ni kwamba watoto wanasumbuka na wanasumbuka na wanasumbuka. Kwa hiyo inahitaji wapate msaada wa chakula kama kindakinda, na vile vile kuna kuwa chakula ambao madaktari huwa wanasema ili wapate kuwatafutia hawa watoto wapate kupona. Ni shamba mzuri, ni udongo mzuri sana ambao kabla mwaka haujaisha unaweza panda kwa huo udongo kwa watoto. Unajua, kuokoa mtoto mmoja ambaye alikuwa kwa hatari ya kufa ni kama vile unachukua nafsi ambayo ilikuwa inatafuta enda motoni, alafu unaiokoa. Ningekuomba tafadhali kusaidia hawa watoto ambao wengi wanaanza poteza maisha. Unajua umaskini ni sana, ni sana, na watu wanashindwa kulima, na hata kama wanalima chakula kinakuwa kidogo ili kipate kuchukua familia mzima, na watu wanazidi kuzaa na hawana kazi ya kuwasaidia. Kwa hiyo nakuja kwenu ili nipate kuomba msaada kwa kusaidia hawa watoto ambao wanasumbuka. Namba zetu ziko hapo chini, ni kama kawaida. Sasa ni miaka 5 tunafanya hiyo kazi. Mnaweza uliza hivyo vituo vya afya kama vile Chanundu, kama vile Baraka, kama vile Fizi pamoja na Kilembwe, maana tumetoka huko. Huwa tunaacha misaada ya watu. Kama vile leo tulipokea msaada wa dada Angela kutoka huko Almanya, kutoka Europe. Huyu dada ni Mkenya, Mkenya tafadhali. Aliposikia ombi na akasikia moyo umemgusa Mkristo na kutoa pesa zake ili hawa watoto wapate kupona. Na nasema dada Angela yuko Mkenya lakini anakaa Almanya na alisukuma pesa zake na tulizipokea. Kwa hiyo pesa zako ndugu msikilizaji itakuwa kitu kizuri sana kwa kusaidia hawa watoto ambao wanaingia katika hali ya mauti. Unaweza okoa nafsi moja kwa pesa zako. Tunashukuru sana na tunasema shalom. Tunasubiri msaada wako.
Mtazamaji wa Radio Television Ngyoku, hawa ni mayatima wa baba na mama. Baada ya baba kufa, mama naye akakufa, wakabakia kwa tate, yani mzaa baba, naye muda kidogo naye akakufa. Yani hawa ni mayatima ya mayatima na hawana msaada wowote na wako jamaa moja. Tunashukuru sana kwa msaada ambao watapokea. Asante.
Haujapata? Kamata hivi utapata. Unapata ngapi?
Dawa. Ambavyo natoka ni jana.
Usimsaidie sasa.
Yaani mwa mpataji wa kwanza.
Ya tuko
Mbaya.
Joel.
Mimi niko yatima, mamangu.
Uchunge basi mabibi. Okay.
Huko wewe ule.
Mnaweza sema nini kwa mapokezi ambayo mmepokea?
Mwe bote.
Okay, asante.